Katika kwenda kukomboa kijana wa Kitanzania, mwananchi wa Kitanzania, ili aweze mwisho wa siku kuweza kwenda kujikomboa kiuchumi, lakini pia na kwenda kuwa na mabadiliko katika maisha yake. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana KCB kupitia pia KCB Foundation kwa kuja na wazo hili ambalo ni wazo lililoanza muda sasa hivi, na wazo hili kama tulivyosikia kwa wale ambao wameshapita zaidi ya 70% wamejiajiri, wameajiriwa. Manake utekelezaji wa huu mradi umekuwa na matokeo chanya, umekuwa na matokeo ambayo yanaenda kubadilisha maisha ya Mtanzania, na mwisho wa siku tunaamini yanaenda kubadilisha pia uchumi wa nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, niwashukuru pia KCB kwa kuona kwamba ili kuweza kuhakikisha vijana na wananchi wa Kitanzania wanaenda kuwa na mabadiliko kwenye ujuzi, kwenye maisha yao, lakini pia katika kutekeleza shughuli za kila siku, ni vema kuweza kuvishirikisha na kufanya kazi na taasisi na vyuo ambavyo vinatoa mafunzo lakini pia vinatoa ujuzi kwa wananchi. Tunawashukuru sana na tunaamini kwamba katika kuliona hilo linaenda kuhakikisha kwamba wale wote ambao au taasisi zote ambazo zinahusika na masuala mazima ya utoaji wa ujuzi na uwezeshaji wa vijana na wananchi, basi wanaenda kutekeleza vema majukumu yao na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ile huduma inayotakiwa, lakini inaenda kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Lakini nipende kusema kwamba kutokana na mradi huu ambao VETA tumekuwa tukiutekeleza na sisi kupitia KCB, tumetoa mafunzo kwa vijana mwaka jana, mwaka juzi, na matokeo tumeyaona kwa wale vijana, na tunaamini kwamba yale mabadiliko walioyapata ambayo wamewafanya sasa hivi waweze kwenda kujiajiri ndio mabadiliko ambayo nchi inaona ni vema yaweze kutokea. Kwa maana wanasema ukiweza kumbadilisha mtu mmoja kwenye maisha, namna ya kuenenda, namna ya kufanya vitu vyake, lakini mwisho wa siku akawa na mabadiliko pia kiuchumi, maanake hata wale waliomzunguka pia watakuwa na mabadiliko yao ya kiuchumi. Ataweza kusaidia ndugu jamaa na marafiki, na katika kuwasaidia hivyo, maanake inaenda kupelekea sasa kuwa na ukombozi wa kiuchumi kwa mtu binafsi, kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia na ukombozi kwa taifa zima. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi VETA pia tunalichukua, tunalifurahia, lakini tunavyoona wananchi wa Tanzania wanakuwa na mabadiliko, wanaweza kujitegemea, wanaweza kujikwamua kiuchumi kupitia ujuzi tunaotoa, kwetu sisi VETA tunaona ni jambo muhimu na ni jambo ambalo tunaona lile kusudio la uanzishwaji wa taasisi yetu ya VETA basi limeanza kufikiwa.
Tunayabadili kupitia programu ya Tujiajiri. Sasa SIDO, sisi kazi yetu katika programu hii itakuwa ni kuratibu na kutoa mafunzo kwa wajasiriamali. Katika programu hii SIDO itaendesha mafunzo katika mikoa mitano, ambapo utakuwepo mkoa wa Arusha, mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro na Kilimanjaro. Kwa hiyo kupitia hiyo mikoa na SIDO kupitia wakufunzi wake itaweza kuwawezesha wanufaika ambao kwa SIDO tumebahatika kupata wanufaika zaidi ya 900, ni 910 watanufaika na programu hii. Kwa hiyo zipo programu mbalimbali zinaendeshwa na SIDO. Kwa mfano, kuna watu watafanya food processing, kuna watu watafanya leather processing, kuna watu watafanya tailoring, kuna watu watafanya batik making, kuna watu watafanya soap making na kadhalika na kadhalika. Inategemea na mnufaika anakwenda kujifunza nini. Kwa hiyo mimi kwa dhati yangu na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, kwa haya machache niseme nawashukuru KBC kwa sababu KCB Bank wao jukumu lao kubwa ni kuwezesha.
Kwamba gharama zote za uendeshaji wa mafunzo haya toka mwanzo mpaka wale wanapohitimu zinagharamiwa na KCB Bank. Kwa kweli tuwapigie sana makofi kwa moyo huo wa uzalendo wa kujitolea kuwasaidia Watanzania wenzetu. Na mimi niwaombe KCB kupitia fursa hii kwamba na wakati mwingine, wakati wowote, SIDO milango iko wazi, tupo tayari kushirikiana nao kuendeleza program kama hii na nyingine nyingi zijazo. Na nyewe wanufaika, mkisikia fursa kama hizi msisite kubisha milango na kuja kuomba fursa kama hizi. Nashukuru sana.